Babuchwa babondo bana baika mapele luno lusuku tuleano na Ubembe TV tule mboka ya balaa shi eta twasangana na association ali mubuchibwa CCDFI a achwa juicho wela bato ubanda na mitetekele ya bechu babondo ichangana bitole mu chiminyayo na luno lusuku botenda bosono na bitomanga ubanda na mitetekele ya bechu babondo na bitole mu ishi ichangana na bitabo chiminya mitetekele yetu bale malo ona bale ano bibyo bibyo ole batu bashile mo onda longe isono na ebembe ba ondake batu banji kiyobola na binge bilonga bishikiwe byacho ole na ole sheta lono lusuku ba ochu babo baola ano na batenda nibo ebo bo bwela batu bitu bya mangani ke cha batu bato ele witu umbuka utubile Bobembe bondo bechu bana baika mapele twakanyamanga na twendele ichanga bechu bana ba Ubembe TV twamuchola na bitu bya manga ni mubwela obanda na mitetekele na obanda na CCDFI twa mukocha longe na mushakenene ebuka iyo onda itocha tushilemo ondi manya luno lusuku lumbaka lwa etuleano.
Yalo bale ono bale analiane china lumbaka batu bamanye ine nikibuchibwa nombi ya mwikundu nile watekelele lenjwa ya CCDFI misengele ya fishi na mboto Bobembe na ngana ola hano luno lusuku ntebi atendalanga suku 28 mweno songe ya ayambala mwa wabe mbibibele na mabele na binachi twa acho saula msau wa ilinjwa yetu ya CCDFI mbakanda bose bale Bobembe na bale mbise bya maloo ya omi abechibana.
Na bivyo twaungwa matenda obanda na mitetekele ya babondo shi eta tushilemo ondi manya enatumi wa yotolele mitetekele oto e twatenda nibo twachiminya bechu babondo.
Tatwatenda nose ubanda na mitetekele ya babondo, twatenda ubanda na mielembwa ya babondo na ubanda na makelelesho metu esengele bino bitu bibele bya ubakanya bakanda mango mamanga mango mabula lumbaka ale osha ole ana hasamba makelelesho mbele na mielembwa hale masaala bino binywa bibele tabina ole ana omuchunge lumbaka ale ba maenda na ale ba malango bino bikundi bibele tabina ubundana omuchunge na ngato natenda obandana makelelesho ombele bile binywa bitwashabele nabyo meto elongo abechu babondo. Twailo chiminya yetu mielembwa tunakya anya makelelesho mbele na mango matwailo chiminya mielembwa yaho na bato to baotololonge hama ano aya bo mielembwa na wabato yoto ahama ano aya bo mielembwa hele makelelesho mbele na mielembwa he ole ano omuchunge wefecho ninatenda nibo makelelesho mbele mule ba wamalango iba wimana makelelesho mbele lumbaka ba wamalango bale mu ochicho twike cha bechu bile bitoba makelelesho mbele na no mielembwa mwashikala ba wamaenda bibyo ale bikonde bibele ange bilenjwa bibele ba wamaenda na ba wamalango ba ole ano omuchunge nga ba wamaenda na ba wamalango tabana ole ana omuchunge makelelesho mbele tamana baeo o e yo bechu tuli muchu semia batu tumuchu semia bakanda bose baoto toto ele umuchunge totendele umuchungo aese amo ba wamaenda na ba wamalango ninatenda atendechi abange baungwe ba wamaenda bale betu ba ochu lumbakamba ochu mule maenda betu bazee imule maenda na malango mule malango male nlubaka bano bamoyo maikecho lono lusuku nte bino bitule tule na malango tatule na maenda na bibyo byaona tosambane bechu bose tonyeme ba omalango lumbakalo makelelesho mbele mabeo na eyo ia omi abula abechu bahana.
Twakanyamanga.
Nina tendela enge ili ubanda na tunyatela mee lumbaka uno wetu msao ule mbato bose ule mbakanda bechu tule mwikanga ifumba mte bana ba CCDFI no mi elembo ya babondo tule mushima ya mbietu bibolo kutu byose tumushime ya mmeto mabuka mose iya twabwela batu uno msao wa batu baingele meno elenjwa lumbaka tona bamanga tona bula meno elenjwa tolocha luenge loleo nami obakano eleo mietu esengele lono lusuku tole motenda obanda na makelele shombele loshile nte lwembo Ona ya mbibolo kuto sobya sobya ungwa makelele shombele, ona ya mbilenjo sobya sobya ungwa makelele shombele, toshimo kemba kemba lakini tatole mokelelesha makelele shombele. Oeyo tunaona nibo bechu batuungwe batukya anye mbibolo koto byose bya fishi na bala bale maloo batukya anye waitowa bikyanga bitungwelela lumbakalo lwa maikechu toikecha batu makelele shombele ele ee na mielembwa ya chimina ele ee ao ala omi na mlakio ndele mondilaka mbala bale momona ine na bale mongwa ine metwesengele.
Na bale banataka ichuingela mwe elembwa itunda ni bobe bange ba muchange obandana awa omia mwa balea bana eta bile bana mumona bile na mule uli.
Isambya aneto talia sona twashekenenya babuchwa bose baisambye netu yetu metumachi emesoshi male mbuka ya balaa na tuli mbibolo kutu byose na ngine tuli twikibwe mbobembe tatwa bisama ni atuma twachwisaula ta ule na mtetekelo ula wisambya isambya uli busala
Bashi Babembe bakanyao bema.
choka nyamanga.
Jambo,
Unaweza kujitambulisha?
mimi ni Serge Mulenga, niko coordinateur wa CCDFI.
Tumewaona hapa mkikusanyika, labda mkusanyiko huu umelenga kitu gani?
Ni mkusanyiko unalenga mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuja kufanya sortie officielle ya shirika letu katika vile ya Baraka, na jambo la pili ni kuja kukutana na watu wakaaji wa kutoka mavijiji mbalimbali ili tujifunze na tufikiri namna gani tunaweza kurudisha mara tena zimwa culture positive za peuple Mbondo ambazo wao watu ambao wenyewe wanaishi vijijini wao ndio wanajua hali ambayo iko leo na namna gani watu walizarau mila, watu walizarau culture na wakajishughulika na mambo mengine. Lengo letu lilikuwa tuje tuzungumze, tusisimue watu ili watu wakamate wawe na conscience collective. Ile conscience collective yenye itawatuma wanarudisha zimwa culture nzuri ambazo zinaweza leta maendeleo katika ya tarafa ya Fizi Itombwe.
Tukianzia hapo, labda watazamaji waelewe kwamba CCDF ni nini.
CCDFI ni Centre d'éducation culturelle pour le développement intégral de Fizi Itombwe.
Na mlichozungumza kuhusiana na kurudisha baadhi ya mambo ambayo jamii ilikuwa imeshaanza kusahau. Je, unaona kwamba atakuwa na umuhimu gani katika jamii hii ya leo ambayo inakwenda na mambo ya kiteknolojia?
Ndio changamoto kati ya mila ambayo imetupwa na teknolojia nayo imeingia. Lakini teknolojia inaweza kutusaidia ili kuvulgarize mila yetu. Teknolojia inaweza kutusaidia na tunafurahia teknolojia kwa hiyo ngambo moja, lakini hatufurahie teknolojia kwa kuja kuvunja na kufukuza na kuzimisha mila zimoja ambazo zikingali nzuri kwetu ambazo zinaweza tuletea maendeleo.
Labda kabla ya kukuja na haya mafunzo na kuweza kukumbusha watu, ni kipi ambacho mmebaini kwamba kimeshapotea katika jamii ya tarafa la Fizi?
Jamii ya tarafa la Fizi ni mambo mengi yamepotea, na ndio maana yameleta mizozo mengi. Wale ambao waliishi wa babu zetu, mizozo haikukuwa na nivo kama hii. Ni baadhi ya watu wanakorogana, ni juu mila. Kulikuwa vitu vimoja ambao watu wale mila ilikuwa inakataa msifanye hivi, lakini watu wanavifanya, na hiyo tunakosea. Tunapaswa turudilie zile mila nzuri ambazo tuletee maendeleo, tuletee watu tena wawe pamoja, wazungumze kwenye meza moja. Hata wakuu viongozi bami wamoja wana hawaheshimu mila, wamoja waheshimu mila. Kutokuheshimu kwao mila inaleta utata katika maeneo zetu, inaleta watu walete mafarakano na kadhalika. Sisi ni kuja kuleta usisimuzi kwa watu ili watu wakubali, wasikie na wakubali kwamba turudie kwanza na tutafute zile mila nzuri ambazo tunaweza tena kuambia watu, kufundisha watu ili watu warudishe heshima kati watu kwa wao kwa wao, upendo kati ya wao kwa wao, na washirikiane kwa maendeleo na kuleta amani katika vijiji vyetu.
Je, swala hili halitakuwa na msongamano kati ya CCDF na mashirika ya kiutu ambayo inakazia sana kuweza Kuvunja baadhi ya mila za zamani na kusema kwamba lazima watu wajifunze mila ya kisasa.
Kila shirika iko huru, kuko liberté d'expression. Kila shirika iko huru, kila shirika ina imani yake, ina vision yake, kila shirika. Lakini shirika za kutoka juu ni mashirika tunayapokea kwa njia moja ya kimaendeleo, lakini hatuyakubali kwamba ije na ivunje zaidi. Hiyo inatupatia hasira. Tunaweza kushirikiana, tunaweza kuongea na zile shirika, ni vizuri kwa maendeleo ya vijiji vyetu, lakini si kwamba kitu fulani hiki ni kibaya kabisa. Kwetu ni kibaya, lakini na wao wana mila zao. Sisi hatuseme kama zile mila kwao ni vibaya. Sisi tunaziona na tunazipigia mikono na tunaziiga pengine, na tunasahau zetu zenyewe zikingali nzuri.
Labda unaweza kuonesha moja kati ya mila ambazo unasisitiza kwamba lazima watu wazizingatie.
Moja ni example ni nyingi. Mimi nilibahatika kwenda Yando, na ile Yando nikapelekwa eneo fulani. Kwa ile Yando nikafundishwa, utabaki hivi, utaishi hivi, mwanaume ni wananitayarisha kuwa mwanaume. Lakini wa miaka hizi ni mama ndio anamsukua, na hiyo inapunguza ile heshima ya wanaume, inapunguza ile pouvoir ya wanaume kimila. Hiyo ni moja. Nyingine, wababu walikuwa wakitoka wanaenda kukamlima hivi, wanaenda kuzungumza. Mwingine mnaingia tatizo, mlima mtusitetee, mlima mnasema nini, tusifanye nini? Na wanakuja wanaporudi vijijini na kunaonekana kafadhali. Hiyo ni mila nzuri, lakini watu wanatupa. Ndio maana tunakuja ili watu pamoja na mila nzuri ilete maendeleo, na ile maendeleo ipanue vijiji vyetu, vijiji vyetu vionekane viko safi, viko vinatumika vizuri, watu wanashirikiana, upendo urudi na kadhalika.
Kuna baadhi ya familia ambazo zinakuwa na malengo ya kusema kwamba ni vema kuwafundisha watoto wao lugha za kigeni ambazo si za kwetu. Sijui kuhusiana na huu mpango unazungumza nini kuhusiana na wale ambao hawataki watoto wao kujua lugha kwa sababu ni moja kati ya mila.
Kutokujua. Mtoto iko na kapasiti ya kujua lugha tano akiwa na miaka 5 6, atajua lugha tano, mtoto mwenyewe atajua lugha tano. Lakini ikiwa wewe unamfundisha na kumukuza ili asijue lugha yako, kwenye ataenda tena jua lugha ya mwingine, na yule mwingine ataanza mchekelea, wewe kwenu wapi, lugha yako ni gani? Na anajisikia hakomai, hakazi, anasikia ni mgeni, hata anakuja kwao haeleweki. Hiyo ni njia nyingine ya watu wasaidiwe. Tujongelee sisi, tujongelee kwa miaka, tujongelee wale wazee wa zamani, wale wakuu viongozi wa maeneo zetu, mlikuwa mkiishi namna gani hapo kale? Sisi tulikuwa tunaishi hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Na hizo lugha mtu hufundishwa, na wakati mnamfundisha anajua hata ile kidogo na ile kidogo anaenda nayo, na akijua kwetu ni mlima fulani, mtoni fulani, katika fasi fulani, hiyo inampatia nguvu na anakuwa kilo kote kwenye anaenda anakuwa kilo, na anajua kwetu fulani na mila zetu ni hizi.
Hii ni kwa mara ya kwanza tunaona mkusanyiko huu unafanyika hapa. Hatujui kwamba ili watu wengine wapate kuhamasishwa, na mtafanya nini? Mtaishia hapa aidha mna mpango gani?
Tuna mipango mingi sana, tuna mipango mingi sana, na tulifundisha watu. Mafundisho yetu yatalenga nini? Mafundisho yetu yatalenga education, culture education, culture et environnement, culture et cohésion sociale, culture et lutte contre la pauvreté, culture ile yote inalenga ile. Lakini kwa leo tunakuja kufanya sortie officielle, watu wajue kwamba kuna shirika ambayo imezaliwa, ambayo ina wazo fulani, ina maobjectif fulani, ili watu warudilie tena, wajikazi kurudilia zimoja mila ambazo italeta maendeleo ya kutosha katika maeneo zao.
Tulitaka kujua ina siku ngapi toka ianze kutumika hiyo shirika.
Tuna mwaka sasa.
Na makao makuu ya shirika hili ni wapi?
Baraka.
Una ujumbe gani kwa wote wanaotutizama na kwa jamii la kabila mbalimbali ambalo inapatikana ndani ya Baraka?
Ujumbe ni yeyote ambaye ametusikiliza na anatuona, watunge mkono. Sisi tunaleta mawazo, lakini yale mawazo, nyuma ya mawazo pana mafundisho mengi. Watu watunge mkono, watupokee ili wasikie ile mafundisho. Cha pili, tuna watunge mkono ili tupate pesa. Hatuwezi tukafanya kazi bila pesa. Watu shindikize na pesa. Ikuwe government, ikuwe nani, ikuwe mashirika za kiraia, watuunge mkono. Tukiwa sote pamoja tunaweza kufanya kitu fulani, na raia yetu ya ngazi ya chini inaweza kupata ile mafundisho kwa vituo vyote ambavyo tunapangilia, inaweza kuwa msaada mkubwa na maendeleo ya kutosha.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Asante.